Ndugu zangu, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika eneo letu la utawala la wilaya ya Ubungo, hapa tunayo mitaa yetu 90 na kata 14 na tarafa 2 na majimbo mawili ya uchaguzi. Kwa siku ya leo usafi umefanyika katika maeneo yote, kuanzia jimbo la Ubungo mpaka hapa jimbo la Kibamba, kuanzia mtaa kule Makurumla kule kwa Jongo mpaka mtaa wa mwisho kule Kiluvya, kote usafi umefanyika, na lengo ni kuhakikisha kwanza mji wetu unakuwa safi, lakini pia tunautumia usafi kama njia ya kujiepusha na maradhi, lakini tatu, kulinda muonekano mzuri wa mji wetu. Kwa kila mmoja nataka niwasihi, si tukae tusubiri mpaka ifike mwisho wa mwezi ndio tufanye usafi. Usafi unatakiwa kuwa ni desturi yako ya maisha wakati wote. Usafi ndani ya mji wako, usafi wa mwili wako, usafi katika eneo lako la biashara, usafi katika eneo unaloishi, kila sehemu hakikisha inakuwa safi. Ukifanikiwa kulinda usafi, umeshajiepusha na maradhi ambayo yanatokana na nini? Na uchafu. Lakini pia uchafu unaleta umaskini. Sehemu yenye uchafu maradhi yanakwenda, na sehemu maradhi yanapokwenda pesa zinatumika. Wazungu wana msemo mmoja, wanasema the way you appear tells about the way you think. Namna unavyoonekana inaeleza namna unavyofikiri. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajitahidi, unaonekanaje? Nyumbani kwako pale pakoje? Mtu akiingia sebuleni kwako pakoje? Eneo lako la biashara likoje? Mtu anakuja kununua maembe lakini anakuta nzi wanaruka pale, vikombe vimewekwa, anaona haya maembe haya yanalika kweli. Kwa hiyo unapoteza mteja kwa sababu ya hofu tu ya uchafu ulioko kwenye meza ya biashara. Kwa hiyo nataka ujumbe wangu wa leo, wafanyabiashara wetu wote ambao ni wananchi wenzetu wa Ubungo na wale wanaotoka nje ya Ubungo kuja kutafuta riziki zao hapa, fanyeni biashara zenu kwenye maeneo mliopangiwa. Fanyeni biashara zenu kwenye maeneo mliopangiwa. Na zoezi la kupanga wafanyabiashara Ubungo tulishalikamilisha muda mrefu. Sasa hivi ni kila mmoja akae kwenye eneo alilopangiwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wengine mmegeuza maeneo ya mitaro ya maji, mnapanga mbao juu, mnafanya biashara. Matokeo yake chini kule hapafanyiwi usafi. Kunajaa uchafu, kuna nuka, kuna sehemu unapita ni harufu. Kwa nini? Namna ya ufanyaji wa usafi kwenye yale maeneo imeshadhibitiwa. Nataka niwasihi, biashara kwenye mitaro ya maji hapana. Lakini hiyo kama haitoshi, wengine maeneo tumeyatenga ya biashara, unaenda kupanga biashara mbele ya kanisa, mbele ya msikiti. Eneo la kanisa libaki kuwa la kanisa jamani. Eneo la msikiti libaki kuwa la msikiti. Tusipeleke biashara kwenye maeneo haya ambayo yanahitaji utulivu wa ibada za watu wengine. Eneo lingine ni kufanya biashara mbele ya biashara ya mtu mwingine. Tunatakiwa tuwe wastaarabu tu jamani. Mimi nimekuja na kaduka kangu nauza mitumba, na wewe mbele ya duka pale pale unapanga matikiti. Nikikwambia unafoka, unagombana mpaka mgambo waingilie kati. Sio sawa. Kinyume cha hapo ndugu zangu, mnavunja sheria. Kinyume cha hapo mnaharibu utaratibu wa mji wetu, na kinyume cha hapo mnazalisha uchafu kwenye maeneo ambayo usafishaji wake ni mgumu. Kwa hiyo nawaomba sana hilo tulisimamie. Lakini jambo la mwisho, katika maeneo haya mnayofanya kazi, tunao viongozi wa serikali za mitaa. Kama mnayo mawazo, ushauri, waoneni viongozi wenu. Tuna mwenyekiti wa mtaa pale, tuna mtendaji pale, tuna diwani pale. Kama kuna jambo mnadhani likifanyika ni zuri kwa faida ya wananchi, toeni mawazo yenu pale. Na hii ndio kazi ya serikali. Baada ya maelezo haya, ndugu zangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais niwatakieni kazi njema. Tuendelee kushirikiana kujenga taifa letu. Tumieni haki ya mawazo pale mnapokuwa na ushauri, tuko tayari kuwasikilizeni, na pale mnapokuwa na changamoto, tuko tayari kuzitatua. Kazi yetu kama serikali ni kuhakikisha mnakuwa salama, mapato yanakusanywa na yanarudi kwenu kwa maendeleo, lakini kero zenu zinasikilizwa, shughuli za maendeleo zinafanyika, miradi ya maendeleo inajengwa na inaleta tija kwa wananchi kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekusudia. Baada ya maelezo hayo, niwatakieni kila laheri, niwashukuruni sana kwa muda wenu, na niseme Ubungo wetu, fahari yetu, usafi oye! Tuendelee kufanya usafi sasa na wakati wote, na tukutane kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kufanya tathmini ya usafi wa jumla. Asanteni sana kwa kunisikiliza.